Hapo jana katika pitapita zangu kwenye mabaraza wazee vijijini, barabarani, maswali yamekuwa mengi na mimi najua watu waamini Ateya anajua, oh, kwa sababu huwa ana interview Raila, anakaa na DP, anakaa na Rais Uhuru Kenyatta. Sawa, maswali yenu mimi hata kama siwezi jibu, mimi huwa nafikisha kule anafaa kufika. Na Wakenya kila ambacho kinawapa kiwewe wanauliza sasa chanjo ni gani? Hiyo ndio swali. Yaani hakuna siku moja tu tutakuwa njia moja tu. Uliona yale maswali yanaulizwa wale maafisa kutoka Wizara ya Afya, akina Dr. Mwangangi wanaulizwa. Mara kuna chanjo ya Russia, kuna chanjo ya Marekani, kuna chanjo ya sasa gani ndio gani? Sasa ukiambiwa hii chanjo iko Kenya lakini haifai kutumiwa, bado inatumiwa kwa emergency, watu wanasema sasa ni gani ndio gani? Na kama ipo na mimi nataka kulipa, si nilipe? Wakati ni mwafaka, mambo kama haya ndio serikali huwa inafaa kueleza Wakenya kabla. Mfano ingesema tunaleta chanjo aina tatu. Ukiamua kwenda ujue utalipa. Ukiamua utafanya ujue, inaleta confusion kama ile ya mask. Tulijikuta tunavaa mask, zingine ni kitambaa tu, haujui kama inakukinga, zingine sijui zina shimo tatu huku, zingine zina kamba sita, zingine kamba mbili. Yani we were confused at first. Ukapata watu tulikuwa tunanunua mask moja sijui pesa ngapi. Kesho kesho kutwa kuna ya 30. Ukiamka kuna mask ya 10 bob. This confusion, it should be cleared. If DP, the second in command, anapata hiyo chanjo ya Russia, kuna watu wanaamini DP wataanza kuuliza wapi ya Russia na kadhalika. So tuwe clear, we need to clear the air, Wakenya waweze kujua kama ni chanjo, ni chanjo gani na ni kwa nini hii ya India ndio inafaa Kenya na sio hii ya Russia ama hiyo ya Marekani ama hiyo ya Ujerumani ama ya China. Wakenya hata wale walikuwa wameogopa kwenda chanjo sasa hivi wanajifanya wacha tungoje tuambiwe ni gani, na ni uoga tu.
Gumzo Mtaani.